Naam.
Nimeona jinsi gani ambavyo unaheshimu nchi, unaheshimu mchango wa jeshi, hadi kwenye picha ya simu yako umeweka profile ya jeshi la taifa.
Jeshi tu, profile yangu hapa inaonyesha picha Mama Samia, na nikitoa loki hapa inaonyesha picha ya askari mkakamavu huyu mwanamama huyu. Nimeweka kwenye profile yangu kabisa. Kwamba naheshimu, yani badala ya kutokea zile tazia nikasema kuanzia leo sitomdharau mwanamke, sitomdharau jeshi la polisi, sitomdharau jeshi la wananchi, sababu ndo ambalo limetufanya sisi hapa mpaka sasa tuna survive kaka. Ila elimu yangu zidi ya darasa 7, kwa sababu baada ya 2007 2010 nikaenda JKT kule nyumbani Kibiti, mafunzo ya jeshi nikahitimu 2011 nikamaliza. Kwa hapa ndani nina ID yangu, sio kama
Haya bwana, leo tena tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika jambo lililomkuta ni kubwa sana, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa. Lakini katika movement zake kaka hapa ni miongoni mwa watu maelfu ambao waliangukiwa na jengo la pale Kariakoo. Atatuambia hiyo siku ilikuwaje na mpaka leo hii yuko hai katika miongoni mwa watu ambao walipata pale ajali ya jengo kuangukiwa na gorofa la Kariakoo. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje hiyo siku mpaka kaenda pale, yeye ni mfanyabiashara labda pale. Tutajua mengi zaidi kiundani kuhusiana na maisha yake. Kaka, habari?
kwa mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Tungependa kufahamu unaitwa nani, mzaliwa wapi mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV.
Mimi kwa majina ambayo ya serikali ambayo yapo kwenye ID zangu zote kwenye NIDA na cha upiga kura naitwa Hassan Saidi Ndete. Ila jina langu ambalo wengi wananifahamu nyumbani hapa, marafiki, watu wa karibu wanajulikana kwa majina la Hansi Saidi Ndete. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, ila makazi yangu Dar es Salaam, Mbagala Kuu, Kijichi. Naam.
Sawa bwana Hassan. Sasa tunataka tufahamu. Wengi huenda labda hawakukufahamu, lakini hapa mtaani ndio wakakufahamu zaidi. Shughuli zako ni shughuli gani ambazo unajishughulisha hapa Dar es Salaam mpaka ukaenda Kariakoo? Onekana kwenye hilo jengo.
Mimi kazi yangu ni dereva wa mtandaoni, taxi mtandao almaarufu Bolt. Mnamo siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi nilipokea request ya deliver nikiwa viunga vya Kariakoo pale Msimbazi. Request ilikuwa inasema mtu ambaye mwenye mzigo yuko nyuma ya ile jengo, akaniambia fuata location, pia nikafuata location, akaniambia brother umefika chini ya location, basi panda juu ghorofa ya 3, kuna mzigo nafunga hapa, uje uchukue upeleke maeneo ya Mikocheni. Nikamwambia basi sawa bro, nakuja huko juu, sawa. Hatimaye pale nikapanda ngazi ya kwanza, ngazi ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tatu. Nafika tu pale jamaa nikakunga pale kweli nikamuona, nimuona pale, akaniambia ndio wewe umefika dereva, nilikuwa ndio mimi. Basi bidi nimtoe huyu ambaye umemkuta alafu nakutoa wewe. Poa. Sasa mimi pale nikawa nimeendelea kukaa nasikilizia pale, mara tunakuta kundi la watu wanatoka juu, ghorofa la juu ya 4. Wapo mbio wanakimbia. Sasa mimi nashangaa hawa wanakimbia nini? Kwani huku kuna moto au? Huku akisema mtetemeko, mtetemeko. Sasa nashangaa mtetemeko kwa nini? Punde sekunde mara tunaona ile sehemu ambayo mimi pale nimekaa kuna titia, mara kile kipaki kashuka. Ilikuwa saa 2 asubuhi bro. Kika nilipitia magumu sana kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 ya usiku ya Jumapili. Nilizimia takribani masaa zaidi ya 24. Ehe, na ile sehemu sasa tulikuwa watu zaidi ya 12 tulizimia. Kufika ile mishale ya saa 10 mimi ndo tunapata fahamu. Pale tulikuwa watu 12. Wale zangu wote sauti zao zilikuwa tayari zimeshakauka. Yaani ndio maana walipiga kelele kiasi kwamba mpaka sauti zikakatika. Mimi ambaye kwa muda nilishtuka kwa haraka, kwa nilivyozimia, kwa pale sauti yangu ikawa bado iko vizuri. Kwa nilivyorudi tena hewani, wakaniambia, kwani ndugu yetu wewe, yani jua ndio mwingine anashinda hata kuhadisia bro, yani inauma sana, inauma.
Pole sana.
Shukrani, inauma sana. Akaniambia kwanza mimi ndo nakauliza kwani hapa tuko maeneo gani?
Wanaongea lakini sauti haitoki. Ndio akamwambia ndugu yetu, hapa tupo Kariakoo, kuna taifa tumeangukiwa na gorofa.
Yaani ina maana ulipozimia ukawa umesahau chochote vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Yaani nikasahau hata sijui nipo maeneo gani. Akaniambia hapa tupo Kariakoo na hata hivyo tumepata matatizo ya kuangukiwa na gorofa. Sasa kila nikijaribu kunyosha mkono unafika futi moja tu kwenda mbele, huko mbele kuna ukuta na giza ambalo lililotanda, yani kama usiku wa manane, giza ambalo lililotanda pale. Ilikuwa saa 10 alfajiri, lakini giza lilikuwa kubwa kweli kweli. Mimi pale badala ya jamaa alivyoniambia vile kabisa nishushe pressure zangu, nika maintain moyo wangu, moyo wangu ulikuwa unapiga sana. Nikashusha pressure yangu, nika maintain moyo wangu, baadaye nikapata akili ya kuchukua simu yangu na nikaenda baadhi ya kwa watu wangu wa karibu, kila simu nikipiga simu haziendi. Nikapiga simu nikakaa tena zaidi ya dakika 3 nikapiga simu haziendi. Baadaye sana nikachukua namba humu humu kwenye simu yangu, kuna namba ya mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Nikampigia simu kwa njia ya kawaida kupokea, nikamtumia message kwa njia ya WhatsApp, ndo akaona akajibu, kweli message yako imenifikia, ila viongozi wote wako hapo na hata hivyo tunawafikia. Punde si yani dakika 10 nyingi nikapokea simu ya mkuu wa mkoa Isi Chalamila. Akanipigia simu kawaida hakunipata, akanipigia kwa njia ya WhatsApp, akaniambia habari safi, unaongea na mkuu wa mkoa Chalamila, tupo hapa nje Kariakoo, nyinyi ndio ambaye mmoja wapo wanga mko humo ndani. Nikamwambia ndio. Tuambie mko maeneo gani? Nikamwambia tuko hapa maeneo ya Wish Fashion hapa. Akasema basi sawa, basi tunawafikia hivi punde. Yani toka aliposema hivi punde, kuanzia saa 10, saa 11, saa 12 mpaka saa 1, saa 2, saa 3, yote amna moto tulioipata. Saa 4 mpaka saa 5:30 bro ya Jumapili asubuhi ndio tunatolewa pale. Na maana tumetolewa pale, mmoja wetu ambaye anaitwa Angel, mdada anakaa Chamazi, ila yeye alikwisha kufariki. Yani pale alifia pale pale, japokuwa hakufia mule ndani, ila alifia tukiwa tunaelekea hospitalini ya Amana, hospitali ya Ilala ndo alifia. Lakini bro, tulikaa takriban zaidi ya masaa 24 mule chini kaka, kuna hewa mzito. Kuna hewa mzito sana. Mimi mpaka leo baadhi ya viungo vyangu maeneo haya huku pananiuma, mguu hapa nimepasuka hapa chini hapa nimefunga pio pio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi akili yangu japokuwa unaongea lakini akili yangu haiko sawa. Naam.
Pole sana. Na mlitoka wewe na huyo dada anaitwa Angel, ina maana wawili tu katika wale watu kama 10.
Hapana, tulitoka watu ambao tuliokuwa hai tulikuwa 11 na maiti moja. Huyo dada anaitwa Angel. Yaani jinsi ninavyohadisia kama namuona, maana yule dada kabla hajafariki nilikuwa nipo naye kwa karibu, sababu alijivuta mpaka kule magoti yangu wakati tupo mule ndani. Yaani kama namuona jinsi, yani jinsi alivyokuwa ananiegemea, jinsi kwa alivyokuwa ananigea moyo kwamba Ansi, mimi nikifariki mimi nakaa Chamazi, mimi nakaa bibi yangu na babangu mdogo kwa nakaa Chamazi. Hata kama ndio nimefariki leo kule, nenda Chamazi kwa Mapunda, peleka hizi taarifa zangu, sababu alikusha kujua kwamba hali yake pale ilikuwa sio mzuri kiafya. Hatimaye tukaanza kutoka pale tukaelekea mpaka kule Amana, maana kule tukapata matibabu ya kwanza pale. Siku ile ile hatukukaa sisi 11 wote tuliruhusiwa, 11 tuliruhusiwa majira ya saa 8 mchana, hapa nafika saa 9. Mbona hapa nyumbani mtaani hapa baadhi ya watu walikusha kuandaa turubai na walikusha kuchukua taarifa msikitini kwamba mtu fulani tunaambaye tunakaa naye mtaa fulani amefariki kwenye kifusi. Bro, siku narudi hapa ama kweli nikaamini kwamba kweli mimi na watu wengi wananipenda japokuwa nilikuwa siwajui. Kulikuwa mtaa walijaa watu wengine mpaka siwajui, walijaa mpaka watu kibao ndugu yangu, walijaa yani watu kibao kaka walijaa. Naam.
Na wengi ina maana waliojaa ni kuja kushuhudia kwamba ni mzima au umeumia na wakupe pole.
Asilimia kubwa walikuwa wanajua mimi tayari nishapoteza fahamu kutokana na halisi ile gorofa lilivyokuwa na jinsi lilivyoanguka na jinsi ukubwa wa ile gorofa, kwamba jinsi ile gorofa lilivyoanguka ndugu yetu kweli hawezi kuwa hai. Sababu mpaka sasa hivi tunampigia simu yake hatumpati na hatujui halipo na hatujui hana hali gani. Na sio kaida yake kukaa ndani ya siku mbili, ndani ya siku bila kuonekana nyumbani hapa, sio kaida yake.
Kwa maana ni siku mbili upo chini ya kifusi.
Siku mbili na yani siku moja na nusu kuanzia Jumamosi asubuhi Mpaka Jumapili saa 5 ndo natoka pale. Naam.
Haya, sasa tunataka tufahamu kingine ni kwamba kwa jinsi ulivyoona kuna kitu kingine ambacho labda unahisi ni tofauti na vitu ambavyo vinaendelea huku mitandaoni?
Vitu vingine hamna, zidi pungue tu nazidi kupokea simu za viongozi wakubwa. Juzi alinipigia simu mkuu wa mkoa saa 7 usiku, akanipigia habari, kijana, salamu, unaendeleaje? Endelea vizuri. Akaniambia hivi pale tulipotoa nyinyi watu 10 hakuna wengine? Nikamwambia mheshimiwa, mimi wakati umenitoa pale hali yangu ilikuwa sio rafiki, kwa hiyo sina uhakika kwamba wapo au hakuna. Basi sawa, naomba nikutakie usiku mwema, pumzika, sisi tupo bado, tupo hapa hapa tunaendelea kupambana na wengine. Aliniambia hivyo.
Yaani tunachotaka tufahamu ni kwamba huku mitandaoni kuna habari zingine zinazagaa ambazo labda tunataka tufahamu, ambayo chanzo unahisi labda kuna imani za kishirikina pia ambazo labda zimetokea na wewe wakati umezimia labda umeona kitu fulani.
Kwanza mimi imani yangu ya Kiislamu siamini kwenye uchawi, naamini kwenye Mungu. Na kwa kila ahadi huwa anapanga Mwenyezi Mungu. Lile pale ni Mwenyezi Mungu alishapanga kwamba ili gorofa alitaweza kuanguka usiku, litaanguka mchana, litaanguka asubuhi. Kwa hiyo mtu ambaye anaibeza kwenye uchawi, anaibeza kwenye siasa, ni yeye na imani yake. Serikali yetu haiamini kwenye uchawi, nchi yetu haiamini kwenye uchawi. Awali ya yote mimi tu ningependa kumshukuru Mama Samia, Waziri Mkuu, jeshi la polisi, jeshi la uokoaji zimamoto na JWTZ, maana ndo wao pia maana wao ndo waliweza kutuokoa sisi ile sehemu tuliobanwa. Na jeshi la wananchi inafanya kazi kubwa sana. Serikali ya Mama Samia inafanya kazi kubwa sana. Kama si jeshi la zimamoto, kama si jeshi la wananchi, mpaka leo sisi sijui kama sijui mpaka leo bro, kama usingeweza kufahamu na mimi mahojiano au ungekuja chini ya kaburi yangu kuja kupiga picha. Naam.
Nimeona jinsi gani ambavyo unaheshimu nchi, unaheshimu mchango wa jeshi, hadi kwenye picha ya simu yako umeweka profile ya jeshi la taifa.
Jeshi tu, profile yangu hapa inaonyesha picha Mama Samia, na nikitoa loki hapa inaonyesha picha ya askari mkakamavu huyu, mwanamama huyu. Nimemweka kwenye profile yangu kabisa. Kwamba naheshimu, yani badala ya kutokea zile tazia nikasema kuanzia leo sitomdharau mwanamke, sitomdharau jeshi la polisi, sitomdharau jeshi la wananchi, sababu ndo ambalo limetufanya sisi hapa mpaka sasa tuna survive kaka. Ndio.
Okay, kingine ambacho kimekufunza kwenye maisha, kabla hujapata hili tukio ulikuwa unafanya vitu gani kwenye jamii, na baada ya kukutana na hili tatizo na hii changamoto imekufundisha nini na imekubadilisha nini kwenye maisha yako?
Mimi maisha yangu nyuma siwezi nikasema nikajisifia ama nijitangaze mimi mtu aina gani, ila ningependa tu kwamba kujua mimi takribani wiki moja nyuma niliweza kufanya kitu kama vile sadaka. Nilipika chakula hapa nyumbani cha kutosha, nikaenda maeneo ya Coco Beach kule pale Mataa, zilikuwa sahani 53, ilikuwa wali na maji madogo. Nikawanagaia wale ambao watu wasiokuwa na uhitaji maalum, kwamba wale ambao wanaomba omba mle kwenye magari, nikanagaia plate moja moja za chakula. Na imani ule msaada wangu na zile asante za wale walivyozipokea, Mungu amefanya mimi aniokoe ili mradi nije kuwasaidia watu wengine baadaye. Alafu isitoshe mimi ile sehemu pale nilikuwa nimekwenda na usafiri wangu pikipiki, badala ile gofa kuanguka, yani pale dakika hii ndani baki tuna kadi, sijui usafiri wangu upo maeneo gani, ndani tu bado tu ipo tu kadi, aidha kwamba limefunikwa na gorofa au watu wenyewe watu wamejiongeza wamechukua
Ina maana usafiri wako ulikuwa umeweka kando kando ya ile gorofa?
kando kando ya ile gorofa, maana yani kwa pembeni ya ile gorofa kwenye nguzo ya mstimu. Kwa mpaka sasa hivi hapa sijui pikipiki ipo maeneo gani, maana ndani baki tu na kadi, ipo tu ndani kadi.
Pikipiki ilikuwa ya kwako au ya bosi?
Pikipiki ilikuwa kwangu mwenyewe, yangu mwenyewe nilinunua mwezi wa pili, wala sio ya bosi wala ni kama nilikuwa bosi mpaka leo sasa hizi niko mahakamani, maana mabosi wengi sana hawezi kuvumilia shida kwa upande wao. Ni mmoja mmoja sana yani.
Unahisi kwa janga hili bosi asingekuelewa kwa kitu ambacho kimekutokea?
Bosi yeye waga siku zote anaangalia upande wake, yeye haangalii upande wa mwenzake. Mabosi wengi sana, asilimia ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na moyo wa nyama, moyo wa huruma kwamba huyu kijana amepata tatizo hili, basi ngoja nimvumilie, nimnunulie pikipiki nyingine Alete hesabu mara mbili, alete hesabu pikipiki ile au na hii pia halipe, vinginevyo waende mahakamani.
Kwa ni moyo wa tofauti sana kwa janga kama hili.
Ni kweli kaka.
Kwa jinsi unavyoona, unatamani kifanyike kitu gani ili pikipiki yako ipatikane ama watu wakusaidiaje?
Kwa sababu mimi ni baba wa mtoto mmoja na pia familia inanitegemea, japokuwa babangu ameshafariki ila na mama yangu umri pia umeenda, yupo kijijini. Mimi ndio tegemeo lake na bodaboda mimi ndo kazi yangu. Leo hii mimi niko nyumbani, sina kutendea kazi, pikipiki tayari imeshaenda. Hii leo ile siku ya tatu naenda ya nne niko nyumbani, nakula kwa washikaji zangu hapa, wanapika chakula, wanagawa once njoo ule nakula pale. Sasa hivi sina kitu chochote, yani mpaka ile nyama matibabu ndapa sasa hivi imenikatikia. Japokuwa serikali walisema tutahudumia, mpaka sasa hivi sioni huduma yoyote zaidi ya kutoa hela kwa marafiki zangu. Ni hivyo.
Unaishauri nini serikali kwa labda kwa hicho kitu, labda wakusaidie upate pikipiki, au unaweza ukahitaji plate number au ndo imepotea?
Piki naweza nikataja plate number EEF 828. Ehe, na pikipiki ni aina ya Boxer, nilinunua mwezi wa pili mwaka huu 2024.
Ripoti polisi
Polisi bado sija state sababu nilishaongea na viongozi wakubwa, waliniambia subiri ili tatizo liishe, waanga wote tutawafuatilia. Sasa hapa na basi hapa bado naendelea kusubiria simu kutoka kwa viongozi wakubwa. Maana wao ndo wamesema matatizo yenu yote tunawajua, sababu pale kuna wengine pale wameenda na hela pale zimepotea, baadhi ya vitu vyao vya karibu vimepotea. Kwa hiyo sasa hapa mimi nasikilizia simu kutoka kwa viongozi wakubwa. Japo mpaka sasa hivi sina msaada wote, sina msaada wote nipata kwenye simu yangu. Sijapata hata shilingi 100 kwa ndugu yoyote, kwa rafiki yoyote, kwa jamii yoyote. Unavyoniona hapa hali yangu hoi hai. Na hata hivyo mke wangu tayari nishamsafirisha, kwamba mke wangu hawezi kukaa hapa, mimi sasa hivi sina kutendea kazi. Nenda kwa nyumbani kwanza kajiangalizia hali yako hiyo. Mimi sasa hivi sina kutendea kazi. Naam.
Mke wako umemsafirisha wapi kwao?
Mimi mke wangu ni mtu wa Mafia, mimi mwenyewe ni mtu wa Kibiti. Kwa hiyo mke wangu badala ya kutokea lile janga lile kunikuta mimi nimerudi salama, kama mke wangu kwanza nenda kwa nyumbani kwanza. Sasa hivi hali ishakuwa ngumu. Nenda kwa nyumbani kwanza kajisikilizie. Mimi nikikaa sawa, nikipata kazi tutarudi, nitaja kukuchukua. Mke wangu akanielewa, akaniambia sawa mume wangu naenda, ukirudi tutaongea vizuri. Hivyo. Ndio.
Haya, unawaambia nini raia ambao wamekuzunguka na wananchi pia kiujumla kutokana na hili tatizo na serikali wanavyoweka juhudi kubwa sana kukomboa miili ya watu ambao bado wapo pale?
Mimi ningependa kuliambia serikali yetu kwamba inisimamie mimi kijana ambaye mchapakazi. Mimi elimu yangu sio kubwa sana, elimu yangu ni darasa 7 tu, ila elimu yangu zaidi ya darasa 7, kwa sababu baada ya darasa 7 2010 nikaenda JKT kule nyumbani Kibiti, mafunzo ya jeshi nikahitimu 2011 nikamaliza. Kwa hapa ndani nina ID yangu, sio kama naomba ajira, ila kama ikitokea ajira serikalini sikatai, nipo tayari kwa lolote kwa ajili ya kusimamia nchi yangu. Serikali hata kama ikisema inigawie hela nitatumia itaisha. Nataka wanigee ajira ambayo niweze kusimamia na jamii yangu. Mimi kama niweza kukaa chini ya kifusi zaidi ya masaa 24, zaidi ya masaa 24 na nikatoka hai, mimi ni askari tosha bro. Mimi ni askari tosha sana. Na hata mheshimiwa mkuu wa mkoa aliniambia, kijana wewe kama umeweza kukaa chini ya kifusi zaidi ya masaa 24 na umetoka kuwa mzima, wewe Mungu ana kitu zidi yako. Serikali itakuangalia kwa upande wako. Kwa hiyo hapa sasa nasubiria serikali itaniangaliaje, jamii, mwananchi mmoja mmoja tuone wataniangaliaje. Naam.
Pole kwa yote, kwa yaliyotokea, lakini pia kuna hili pia la haya, labda kwa kile kitu ambacho umekiongea, kuna watu wengi pia imetokeana na hii kesi, watu wanajichangisha michango, wanakula pesa za umma, wanachangisha huko pasipo serikali kutoa maamuzi hayo. Kwa upande wako, na umesema kabisa hamna mtu aliyekuchangia na hamna mtu ambaye anakusaidia mpaka sasa hivi, kula yako pia unakula kwa majirani, watu watakupataje? Labda
Labda niweze kutaja mawasiliano yangu ya simu mimi binafsi. Namba yangu ya simu ya Airtel ni 06850 666 88. Narudia 06850 666 88. Jina linatoka Hansi Ndete au Hansi Saidi. Katika majina hayo mawili litoke Hansi Saidi au Hansi Ndete. Ndio.
Shukrani sana, asante pia kwa kutupa ushirikiano wa kuongea kile kitu ambacho una experience nacho ambacho umekutana nacho kule. Pia tuwape pole wale watu ambao wametutangulia mbele za haki.
Ili hapo ni kikubwa ni zaidi tuwaombee Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, na sisi ambao tulipata majeraha tuendelee kuimarika vizuri, turudi tena barabarani kusimamia nchi yetu. Naam.
Shukrani sana Bwana Hans.
Okay, shukrani.